Hello, hello, good morning. How are you? Natumai mko wazima, wazima moyo, wazima wa moyo, wazima wa mwili. Na hii ni good morning, na leo ni holiday kila mahali kote duniani. Na ikiwa holiday watu wanapumzika vizuri, unalala kabisa, unalala, unalala, unalala kabisa. Ila kuna mambo mengine hatuwezi tukasahau ambayo inaendelea pale na pale. Goons everywhere, and it is getting messy every day. Tutazame pale kwa Senior David. Yes, nasema kwa nini things are getting messy every day. Aya, Gerard ndio huyo ameshachukuliwa na hawa magaidi ambao wanabadilisha watu, wanawafanya vile wao wanavyotaka. Ila kitu moja najua, Mungu yupo. Kuna mambo mengi Mungu anayangalia tu hivi, anawaacha tu akiwaangalia tu kama wajinga. Anasema, my time is coming when I will revenge on you goons. Na siku hiyo ndio watalia. Either wengine wataokoka na wengine watakufa kwa upanga wao wao, na wengine watasarenda. Cause mahali imefika sasa hivi, tusipomwachia Mungu, then I think we are done. Mtu kama Gerard saa hizi maisha ya rafiki yake DCI Fred iko hatarini sana, kwa sababu sasa ashaenda pale hivyo, wameshamubadilisha na hizo mavitu ambazo wanabadilisha watu. Anaanza kuongea, anajua rafiki yake mahali anaishi, anajua anaishi wapi, anajua familia yake mahali inaishi, anajua kila kitu. And what will happen? Anaweza akapeana sasa rafiki yake mmoja kwa mmoja, kama vile tuliona Champe. Champe yeye alipobadilishwa na akakuwa sasa dangerous criminal ama dangerous nini gaidi, wherever, yeye alikuwa anapeana mmoja mmoja. Wao ndio walipeana, walienda ndio mtoto wa J akaponyoshwa pale kwa nyumba. Lakini sisi tunaweza tuliwaona ni kama normal, ni kama normal people, but kuna zile vitu zimewabadilisha mpaka huko ndani ya damu. Now they are really goons. Now for instance, Gerard aambiwe nao juu ameenda, mumesikia mpaka Champe hayuko kwa jela mahali alikuwa amewekwa, kwa sababu Gerard alikuwa amejua plan yote na walikuwa wamepanga wote wakiwa watatu, na alikuwa anajua everything that is going to happen everywhere na ni lini na ni when. So kama Champe ameshatoka pale hivyo, now you know these people wanaitwa kina Bravo, they are not joking. But always I will put God first, that God always number one, God always there. And when everything is happening, and many times we say it happened for a reason, right? But wakati unapopitia yale ambayo unayopitia ni magumu sana kwa mtu yeyote kuelewa hali yako ya sasa, hali yako ya wakati huo. Tutoe kama mfano wa kwangu, nishapitia mambo mengi mengi hadi mahali nimefika kwa miaka yangu. Nimeyaona mengi yakanifunja moyo, nikalia, nikasikia kama nilijitoa uhai. Kuna wakati ilifika nikasikia kama nijirushe mpaka huko kwa train station. Ila naye Mungu ni nani? Mungu akanijarisha mpaka nikaweza kuheal na kucome through that situation. Right? Sasa kuna hiyo kitu moja, yani najaribu sana kuangalia sasa hivi. Tukiangalia mtu kama kina Champe, kwa kweli walikuwa watu wazuri, Tuangalie mtu kama Elvis, walikuwa watu wazuri sana. Tena alikuwa muombaji mpaka pale kwa studio, chochote kikifanyika. Wapenzi watazamaji, tulikuwa tunasema Elvis, omba, omba Elvis, omba, pray, pray, pray. And he did so. Now, what make you think Gerard hatabadilishwa akuwe vitu kama hizo? Ni Mungu tu amtoe pale, maanake pale they can do anything. Either wamumalize ama either wamubadilishe akuwe mmoja wao wa kufanya kazi. Anajua everything. Anajua mahali Senior anakaa, anajua mahali Freddy anakaa, anajua familia yake mahali inakaa. Sasa ule anaweza peana moja kwa moja, moja kwa moja. Cause these people they doesn't care. Na kitu moja ninashukuru sana ni Charis ama daktari ambaye aliyekuwa pale hivyo kwa nini pale kwa hospitali. Watu walipokuja akapiga simu na akasema kuna watu hapa wanasema ni familia ama mandugu wa Charles. Daktari mzuri sana, Mungu ambariki sana. Mungu abariki huyo daktari. Kwa sababu kama si huyo daktari kwa kweli angewaririshi huko ndani na yeye aambiwe wacha tunakupea mita moja. Tunakupea mita moja wewe tupatie our brother. Sasa yule brother na yeye achukuliwe na waende wamfanyie vile wanavyotaka. Cause even the Bible say kazi ya shetani ni ya kuharibu, kuua, inaitwa aje? To kill, to destroy and hiyo kuna ingine moja hapo hivyo nimesahau. Sasa wao kazi yao wanataka kuharibu, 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 kuharibu. Kuharibu, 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 kuharibu. Now you can understand things are getting messy. Jana nimelala mapema sana, kichwa yangu ilikuwa iko full of everything. Hata wakati nilikuwa nalala, yani I was just thinking about Innocent Gerard ambaye familia yake iko hapo inashindwa what really happened. Yeye alikuwa ameenda innocently kusaidia Senior David, which is a very good thing because that is the friend, that's the how the friendship do all does. So tuwaombee sana na tumuombee sana. Kwa sababu sasa unajua na yeye hii kesi ni kama corona. Hii ikiisha ingine ina pop up. Hii ikiisha ingine ina pop up. Now focus ilikuwa ni ya kutafuta baba Senior David. Na alafu wakati sasa hiyo sasa imeenda sasa hivyo ni kama sasa ime close somehow. Now ni focus ya kutafuta Gerard na kuhamisha nani anaitwa Charles kwa hospitali. Yani ni cases after cases. Now hii inaweza tena kuwa nini? Usikie familia ya Gerard wamekuja tena wamemletea nani kesi? Senior David, we need our son, we need our son, justice for our son. Yeye atafanyaje? Yeye atakuwa tu bado, yani hata ajui hata yeye mwenyewe afanye nini. Senior David, he's going through a lot. I know sisi wapenzi watazamaji, saa zingine tunapenda kumkosoa, na niliwaambia kwa video nyingine yangu I think last week, tumuelewe, he's going through a lot, through a lot. We need to understand. You know, psychologically, if you understand everything about human being, hauwezi ukasoma mtu sana ile kitu ambacho anapochofikiria ama kile kitu ambacho kinamuuma ndani yake, hauwezi ukaelewa. I know I had a situation just some few weeks and nobody who could understand, but I understood myself and it was killing me inside. But nobody could understand because it is not their situation. Even the causer of the situation could not understand. But me, I understand because I am the one who is going through that. So Senior David kama saizi, and I said it, kama ingekuwa ni mahali kama Ulaya, yule kijana angepewa the proper psychological counseling, angepewa mpaka free from work, hata kama ni miezi 5 ama half an year, Yani anafanyiwa nini ile counseling every month, every week. Eh? Anaongea na psychology, anapewa mawaidha, anaambiwa hivi, it shall be well, vitu kama hizo, anapewa to hug. But pale hivyo saizi ametoka tu tena kunini, ametolewa meno, ametoka tu kunini kuchapwa mpaka mguu imefunjika, ametoka tu sijui kufanyiwa nini, na ndio huyo one day later ako tena nini kwa kazi. How do you think? Hiyo ni kitu ambaye inaendaga ina grow from inside na inakuwa nini, inakuwa trauma, you know, inakuwa trauma, inakuwa yani inasumbua sana. Na ndio nasemaga kweli in Africa huwa tumepewa nini, roho ingine ngumu sana. Juu Europe mtu tu hata kakitu kadogo tu hivi asha nini, asha aza nini kulia, hawezi akafanya kazi vitu kama hizo. But that is how it is. Tumelelewa Afrika, tunakuwa hardcore, tunakuwa watu yani roho zetu ni kama kastone. Ni kama kastone kabisa. We really don't mind, we really don't care. Yani unatoka tu, yani umetoka tu kukidnapua, unatoka pale the next day umeingia kwa mission. Hey, it's not easy. So tujaribu kumuelewa Senior David, kwa sababu what he's going through, it is a lot, not little. It is a lot. Only him himself he can understand. It is a lot. Tunaweza ona hata anaongea, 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 anaongea. Then we lose focus like ako sawa, but he's talking, talking because hiyo ni ile inaitagwa, yani mtu anaweza kuwa na depression lakini haujui. Unaona anaongea, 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 anaongea. Eh? Mi nishakuwa na depression so many times. It's not a joke. It's not a joke. Yes, I said it many times. So what I can say, tuendelee tu kuomba, because the only prayer that can do it, only prayer that can save all these people, and the only prayer that can finish all those nini magaidi ambao wamejaa kila mahali. Magaidi hawako tu kwa Senior David, wako baka kwa machaneli zote. Ukiangalia ni magaidi, magaidi. Ukiangalia pia hata kwa Citizen TV, ma TV zote ni magaidi, magaidi everywhere. So tuendelee kuomba. Me, I know and I believe in God 100%. There is one thing I said in my life, I will never trust miungu za dunia. Kila wakati nitamwamini Mungu, hata hali ikiwa ngumu aje, nitamwamini tu Mungu, kwa sababu unapomwamini Mungu kuna kitu njema ambayo huwa inatendeka kwa maisha yetu. So Mungu awabariki sana na aendelee kuwakumbuka katika kila hali na kila jambo. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Bye bye.